Kama wanandoa, tendo la ndoa haliwezi kufanyika kihisia mpaka utumie vilainishi ndipo tendo la ndoa liweze kufanikiwa. Tambua ya kwamba mwanamke una shida. Kibiolojia imetengenezwa ya kwamba pale tu unapomuona mtu ambaye unampenda, homoni za kimwili huchovywa kwa wingi kuanza kufanya maandalizi ya kumpokea mwenza wako. Sasa pale inapotokea kwamba yani yale maandalizi hayajafanyika, utambue ya kwamba una shida mwilini mwako. Sasa wengi hupuuzia hilo, huamua kutafuta shortcut. Shortcut ni kutumia vilainishi. Ni hatari sana kutumia vilainishi sehemu za siri kwa lengo la kuwezesha tendo la ndoa liweze kufanyika. Vilainishi hivi mara nyingi havijatengenezwa kukidhi vigezo kufanana na natural lubricant ambazo Mwenyezi Mungu alivitengeneza, ambavyo vinajitengeneza vyenyewe. Kwa hiyo mara nyingi matumizi ya vilainishi hivi ambavyo tunatumia, ambavyo vimewekewa harufu ya strawberry, imewekewa harufu ya vanilla, imewekewa harufu ya chungwa. Toka lini mazingira ya sehemu za siri za mwanamke yanakuwa na harufu za chungwa, harufu ya strawberry, harufu ya limao? Unajiwekea kemikali. Hizo kemikali ndo zinasababisha unakuwa unapatwa na UTI zisizokoma, unakuwa unapatwa na fungus zisizokoma, unakuwa unapatwa na michubuko ambao huelewi hii michubuko inatokea wapi, na matokeo yake unaua bakteria ambao wanalinda sehemu za asili na unajihatarisha kupata kansa. Jitahidi sana kuepuka mambo hayo. Kaa chini uweze kutafuta nini chanzo kinachokukata hisia. Yes, kuna kitu ambacho kinakukata hisia ili wewe usiweze kufanikisha hilo tendo. Kwa hiyo jiangalie, unapoona unapatwa na hilo jambo, utambue ya kwamba ndani ya mwili wako kuna ugonjwa unaendelea, unatakiwa kuuponya.